Wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufunga mpaka wake wa Horohoro mpakani mwa Kenya na Tanzania kwa kuzuia vyombo vya usafiri vyenye shehena ya mizigo pamoja na raia yeyote wa Kenya kuingia nchini. Kutoka mkoani Tanga, William Mgazija anaripoti.
Agizo hilo linafuatia Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kufunga mipaka yake inayotoka nchini kuingia nchini Kenya na kusababisha wafanyabiashara kupata changamoto kubwa ya kukaa zaidi ya siku 5 kusubiri majibu ya virusi vya korona na kusababisha shughuli za kiuchumi kuzorota.
Kwa kweli wametuathiri kwa namna moja ama nyingine. Wameathiri wa Tanzania, wameathiri bidhaa ambazo zinakwenda kule, na baya zaidi wao wameendelea kufaidika na matunda na uhuru ambao tunao ndani ya nchi yetu. Sasa kitendo hiki hatuwezi kuendelea kuruhusu. Mimi kama mkuu wa mkoa nimekabidhiwa mkoa huu na nimekabidhiwa na mipaka iliyoko ndani ya mkoa wa Tanga, na moja wa mpaka wetu ni mpaka wa Kenya. Kwa hiyo mpaka huu unanihusu, wala sisemi kwa sababu nasubiria rais mpaka atakapotoa tamko. Huu mpaka unamhusu mkuu wa mkoa wa Tanga. Sasa nimekuja hapa kwanza kuelekeza mamlaka zote zoko mpakani hapa kwamba kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku.
Katika zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Tanga Shigela ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huu kuruhusu magari yaendayo nchi jirani za Afrika ikiwemo DRC Congo, Rwanda na Burundi kupita, ila iwe na dereva wa nchi hizo.
RPC Rio, muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote linalokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende.
Baadhi ya wasafirishaji ambao wamepatwa na changamoto tofauti katika mpaka huu wa Kenya na Tanzania eneo la Horohoro wanaelezea changamoto zinazowakabili katika eneo hili.
Lakini utakuta sisi hata kwenda pao kununua chumvi tu ng'ambo ile, unaruhusiwa, unaambiwa una corona. Lakini wao wanaingia huku na huduma zote wanapata huku.
Juzi mimi nimepima juzi kwa maana kujiandaa na kwenda. Wamevyochokonoa namna hii, kwa kweli nilipata kitu kimoja kama mshtuko wa ubongo. Nikasikia kuanzia jicho limelia, pua ikatoa kamasi na mdomo ukatoa mate mepesi. Sasa hiyo hali mkuu wa mkoa tunapata shaka kidogo kwa usalama ambao tunaenda huko Kenya.
Kufuatia hatua hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Blasius Chatanda amewahakikishia hali ya usalama kuwa itaendelea kuimarika katika mpaka huo wa Horohoro.
Tulichofanya ni kuongeza ulinzi ili kuhakikisha kwamba eneo la mpaka linakuwa salama. Kwa kipindi chote ambacho hatua hizi zilikuwa zimechukuliwa, hatuna tukio la uhalifu ambalo naweza tukasema kwa namna moja au nyingine limejitokeza kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu walioko hapa mpakani. Kwa ujumla usalama umeendelea kuwa shwari.
Kutoka hapa katika eneo la Horohoro lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania, ni William Mgazija, ITV.